Watu wa matawa yetu juu. Mwana wa Daudi.
E Mungu mwenyezi na wa milele, ulitaka Mwokozi wetu atoe mwili na kuteswa msalabani, ili wanadamu wapate kufuata mifano ya unyenyekevu wake. Utupatie kwa huruma yako ya mateso yake, ili tusha ufufuko ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Wakristo wapenzi, amani, furaha. Tunafika sasa wakati wa kusikiliza maandiko matakatifu iliyotayarisha kwa siku ya leo ya Mungu ya matawi katika mwaka wa liturujia A. Na siku ya leo tuko na vipindi mbili. Ya kwanza ni ya furaha, Bwana wetu Yesu Kristu mfalme wa bafalme anaingia Yerusalemu, na kisha tuko na kipindi cha pili cha mateso. Na wakati huu tufungue masikio yetu ili tufate masomo mbalimbali iliyotayarishiwa kwa siku ya leo. Na hii ni somo la kwanza. Mtumishi wa Mungu atazarauliwa. Utangulizi wa somo la kwanza inatueleza kama hivi: Nabii Isaya anamwonyesha mtumishi wa Mungu ndiye Masia anayetimiza utume wake wa kutangaza neno la Mungu, hata kudhulumiwa na watu na kukubali kuteswa nao. Maneno hayo yametimia katika mateso yake Bwana Yesu. Hii ni somo katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 50 mstari wa 4 mpaka wa 6. Kwa ibada tufate somo.
Na Mungu amenipa ulimi wa wanafunzi Niweze kwa neno langu kumtegemeza yule aliyelegea. Kila asubuhi anamsha sikio langu ili nimsikilize kama wanavyofanya wanafunzi. Bwana Mungu amefumbua sikio langu, nami sikuwa mkaidi wala sikumwepuka. Niliwatolea mgongo wale walionipiga, na mashavu yangu wale walioniongoa ndevu, wala sikugeuza uso wangu. Ulipopigwa matusi na kutemewa mate, Bwana Mungu ndiye anayenisaidia, ndiyo maana sihangaiki na hayo. Ndiyo maana nimefanya uso wangu kuwa mgumu kama jiwe. Najua ya kwamba sitatiwa haya.
Huyu amejishusha, hakijifanya mtu hata akawa mtii mpaka kufa msalabani. Kwa hiyo Mungu amemtukuza na kumweka juu ya viumbe vyote kuwa Bwana na Mwokozi. Sura ya 2 mstari wa 6 mpaka 11.
Mtu aliye na hali ya Mungu hakutaka kushikamana kabisa na cheo chake cha kuwa sawa na Mungu, bali alijishusha akajitwalia hali ya mtumwa na kugeuka sawa na wanadamu. Akaonekana na umbo la mtu, akajinyenyekeza, akawa mtii mpaka kufa, hata kufa msalabani. Kwa hiyo Mungu alimtukuza sana, akampa jina lipitalo jina lolote, ili kwa jina la Yesu wote wapige magoti, walio mbinguni, duniani na kuzimuni, na kila ulimi uungame kwa utukufu wa Mungu Baba, ya kwamba Yesu Kristu ndiye Bwana. Neno la Mungu ni ukweli.
Mateso.
Oh, tupige magoti.
Avant, pendant et après la souffrance. Amani, furaha, atuambie siri ya uaminifu wake. Kama tulifata vizuri mateso yote, c'est normal quand tu es devant un procès abata kusemea bya bien. Kuko Bakristo banapendaka kama banamstaki pale banje kumwambia bya bien. Non, c'est pas normal. Kama banakustaki banatafuta tout ce qui n'est pas bien dans ta vie. Nous voulons poser la question à Jésus, alifanya namna gani pour que abaki mwaminifu avant, pendant et après la souffrance et après la passion? Jibu anatupatia katika somo la kwanza. Bwana Mungu ndiye anayenisaidia. Amani, c'est fini. Kama banakuuliza, papa, unafanyaka namna gani juu usupporte huyu mama huyu? Jibu iko wapi? Katika somo la kwanza. Bwana Mungu ndiye anayenisaidia. Mama, unafanyaka namna gani juu umusupporte huyu baba huyu? Kama anatoka asubuhi anarudiaka ni minuit, unafanyaka mbele je juu musupporte? Bwana Mungu ndiye anayenisaidia. Tu fais comment avec ton salaire? D'abord insuffisant. Lakini hein, nyumba iko bien, tu as quand même quelque chose à manger du 1er au 30. À un moment, tu envoies même les enfants au sud. Bende wakasoma, unavifanyaka je? Bwana Mungu ndiye anayenisaidia. Voilà le mot d'ordre pour cette semaine sainte qui va bientôt commencer. Alors, comme il s'agit du procès, Wayahudi wanamuweka Bwana wetu Yesu Kristu mbele ya procès. Et moi aujourd'hui, je voulais mettre aussi le monde devant un procès. Donc je vais chercher tout ce qui ne va pas dans ce monde pour que nionyeshe na namna gani tutafanya tubaki waaminifu kupitia hii mateso yote ambayo tunaona ndani ya dunia hii. Mateso ingine inatokea katika magonjwa. Kuko magonjwa yenyewe wanasemaka hata dawa moja haiweze kuiponesha. Unaweza kunywa dawa inakusaidia tu pour que uishi tena kiloko, mais haitapona. Yana le diabète, le cancer, le rhumatisme, l'épilepsie, l'asthme. Kuko mateso ingine inatufikia kupitia mapandémie, maépidémie. Mnajua hii inatoka kutuisha hapa. Covid-19 qui a tué nos bien-aimés. Je ne peux pas vous rappeler la peste noire ou la grippe espagnole, la lèpre, Mavita, Première guerre mondiale, Deuxième guerre mondiale, Russie na Ukraine, Est. Ile mablessure yote ambayo wandugu yetu wanateswa, des blessures physiques, psychologiques, des violences sexuelles. Ndugu wapenzi, Comment rester fidèle avant, pendant et après ce genre de souffrance? Les attentats, la pauvreté, les personnes qui meurent, batu wanakufa na njala, les gens qui ont du mal à nouer les deux bouts du mois, l'insécurité alimentaire, selon le langage de l'OMS. On mange quand on en a. Hakuna sema kuko menu lundi, mardi, mercredi, vendredi, samedi, dimanche. Kama tunapata tunakuria. Hakuna programme. Mais l'important, c'est qu'on se réveille d'abord. Quand on trouve, on mange. Avortement. Les cris de tous ces enfants qui meurent. Quelqu'un disait, par an, il y a plus de 65 millions d'avortements. C'est presque la population de la France qu'on tue par an dû à l'avortement. Comment rester fidèle dans un monde pareil? Tu peux être fidèle avant, mais pendant, c'est pas facile. Wakati wa ubatizo, padre anauliza, unamkataa shetani? Ndiyo, namkataa. Na makuta yake yote? Ndiyo, namkataa. Kwa wengine hata padri ayaisha hata namkataa. Une chose est namkataa quand il n'est pas encore là en face de toi. Mais kama anakufikia anakupresente, sema tena namkataa. Ndio pale unasema c'est parce que seulement on m'a forcé. Le mariage, la même chose, hein? Paka kifo kitatutenganisha katika furaha na katika magumu. Hein? Mnatoka tu mule mu Sainte Elisabeth, kunatoka tu pa banamkonga bwanako, oh, bamukate mikulu. Katika kifo, katika furaha na katika magumu, unaanza kurudia. Une chose est de parler comme ça, niko mwaminifu, mais dans la souffrance, ce n'est pas facile. Mais comment Jésus anabakia mwaminifu avant, pendant et après? Le secret reste le même. Bwana Mungu ndiye anaye saidia. Même nous les prêtres, hein, ça tunalaka pale mbele. Nataka, nataka, nataka. Oui. Quand on arrive dans la mission, dans la pastorale, on commence à reculer. Les infidélités, la persécution des chrétiens. Combien de chrétiens qui meurent par jour parce que seulement ils sont chrétiens? Les enfants de la rue, la sorcellerie, le veuve et le veuf abandonnés, les divorces causés par le banditisme. J'ai eu mal, je suivais quelque part, babandi banaingia munyumba, banamtosha bwana na bibi yake pa salon. Banamwambia bwana umvule manguo. Bwana anamvula bibi yake manguo. Banamviole bibi yake en présence ya bwana. Sasa babandi banaenda, bwana anamwambia divorce. Shalom, hein? Voyez un peu des choses comme ça. Des divorces causés par le banditisme. Les fausses amitiés. Je vais revenir dans l'évangile. Ile yote, ndugu wapenzi, tutafanya namna gani ili tubakie waaminifu? Yesu wanamtoa, wanamuuzisha. Yuda anauliza, mtanipa nini Ili niweze kumtoa kwenu. Amani, furaha, mtanipa nini ili niweze kumtoa kwenu? Le problème ici, moi je dis, haina hata kumuuzisha, ça va encore, mais le prix, bei yenye Yuda anamuuzisha Yesu, 30. Vous pouvez convertir comme vous voulez. Moi je dis 30 000 francs, 30 000 francs. Iko sa bashege banakuiba iPhone yako, eh? Wewe ndo unajua valeur. Ataiuzisha hata 10 000 francs. Amani. Oui, tu peux payer ça à 2500 $. Anakuiba. Anauzisha 10 000. Quand quelqu'un veut te vendre, il ne connaît pas ta valeur. Et ça fait mal. Judas ne connaissait pas la valeur de Jésus. Si c'était moi à la place de Judas, ningekuria makuta ya mi, parce que je sais que abangemfanya kitu. Mais comme même les disciples ne comprenaient pas le pouvoir de Jésus-Christ. 30 000 francs. Il n'est pas le premier, hein? Dans la Bible, il y a des gens qui ont vendu même leur secret. Mnamjua Samson? Hein? Alifanya nini? Samson alifanya nini? Hein? Anatoa secret. Samson alikuwa na nguvu, ndugu wapenzi. Vous allez lire ça dans Juge chapitre 16 verset 4 à 22. Juge Mswahili ni Waamuzi, hein? Chapitre 16 le verset 4 à 22. Samson alikuwa na nguvu. Kama nashimama hapa, shibote atatupika. Shibote atatupika. Mais il avait un secret. Malheureusement, il est tombé amoureux d'une femme. On l'appelait comment? Ba ennemi banamwendea, banamwambia utulombe siri, atakupatia. Vous voyez, hein? Il adage mnasemaka ce que femme veut. Non, moi j'ai déjà changé ça. Ce que femme veut, homme veut. Mnamweka Mungu njua nini? Ce que femme veut, homme veut, ou alors homme voudra. Pour la première fois, le type refuse à la katala. Sitakupatia, anupatia secret ya bongo. Pour la deuxième fois, anupatia tena secret ya bongo. Trois, na ba innocent. La solution, ce n'est pas kama.